Mimi naitwa Juma Hassan, ni kaimu kamishna wa forodha katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Idara ya forodha ni sehemu ya idara zinazokusanya mapato katika Mamlaka ya Mapato TRA, na inapofika tarehe 26 Januari, idara ya forodha kama mwanachama wa Mamlaka ya Forodha Ulimwenguni huwa inaadhimisha siku ya forodha duniani. Kwa hiyo na sisi katika mwaka huu wa 2024 tutaadhimisha siku hiyo hapa Dar es Salaam, ambayo lengo lake ni kufikisha ujumbe kwa umma juu ya shughuli zinazofanywa na forodha hapa kwetu, lakini pia kutambua wale wadau ambao tunashirikiana nao katika kufanya shughuli za forodha. Kwa mwaka huu Mamlaka ya Forodha Ulimwenguni WCO imetoa theme inayoitwa Customs Engaging Traditional and New Partners with Purpose, ambayo maana yake ni kutambua na kuthamini juhudi na michango ya wadau mbalimbali wanaoshirikiana na forodha katika kutimiza majukumu ya kiforodha. Mamlaka ya forodha hapa Tanzania, lakini pia na ulimwengu kote, ina jukumu kubwa kwanza la kusimamia kukusanya mapato ya serikali, na idara ya forodha ikiwa ni mwanachama, ikiwa ni idara katika mamlaka ya mapato, inakusanya karibu asilimia 40 ya mapato yote yanayokusanywa na mamlaka ya mapato. Kwa hiyo huo ni mchango mkubwa katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Lakini pia tuna jukumu la kusimamia mipaka. Na tukisema mipaka maana yake ni maeneo yote ambayo watu na bidhaa zinaruhusiwa kuingia au kutoka nchini. Umoja wa Forodha Duniani theme yake kubwa inaitwa Borders Divide, Customs Connect. Kwa maana kwamba nchi inapokuwa imeweka mipaka yake, maana yake ni kwamba hairuhusiwi kuingia nchini au kuingiza bidhaa nchini kupita katika eneo lolote la mipaka. Sasa customs ina connect kwa maana kwenye kituo cha forodha ndio eneo la kuingizia au kutoka watu na bidhaa. Kwa hiyo borders divide, mipaka lengo lake ni kutofautisha, kuweka mipaka kwamba hapa unaweza kuingia, hapa usiingie. Customs connect kwa maana kwamba ukiona kituo cha forodha maanake hapa sasa ndio unaweza kuingia. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni la kudhibiti mipaka, na katika kutekeleza jukumu hilo forodha haifanyi kazi hiyo peke yake. Kama mnavyojua nchi yetu ina mipaka mingi na mirefu. Kwa hiyo haiwezekani forodha kuwepo katika kila eneo, lakini pia haiwezekani forodha kufanya shughuli zake hizo za kiforodha peke yake. Kwa hiyo tunapofanya shughuli zetu tunakuwa tunashirikiana na taasisi nyingine kadhaa. Kwa mfano, maeneo ambayo bidhaa zinaweza zikaingizwa na kutoka, zinaweza zikaingizwa katika maeneo ya bandari. Kwa hiyo hapo kutakuwa na wadau. Mdau mkubwa hapo atakuwa ni mamlaka ya bandari ambaye ndio mmiliki wa hizo bandari. Ndani yake kutakuwa pia na taasisi nyingine ambazo zinahusika na udhibiti wa bidhaa zinazoingia na kutoka nchini. Kwa hiyo kunakuwa na taasisi zote ambazo kwa nchi hizi kuna taasisi zinakaribia 30 zina jukumu la kiudhibiti kwa bidhaa kuingia au kutoka. Kwa hiyo nao ni wadau hao. Lakini kwa mfano bidhaa zinapoingia kupitia viwanja vya ndege, mdau wa kwanza atakuwa ni mamlaka ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo pamoja na hayo watakuwepo na hizo taasisi za udhibiti. Bidhaa zinaweza zikaingia katika maeneo ya bandari, maeneo ya mipaka, mipaka ya ardhi, mipaka ya ardhini. Kwa hiyo kutakuwa na wadau wanaosimamia maeneo ya mipaka hayo, lakini na taasisi zile za udhibiti nazo zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo katika kila shughuli ambayo tunafanya forodha lazima kuwe na wadau tunaofanya nao. Kwa hiyo theme ya mwaka huu kama tulivyosema ni Customs Engaging Traditional and New Partners with Purpose. Kwa hiyo mbali ya kuwatambulisha shughuli za forodha ambazo Tunazifanya zenye malengo hayo ambayo nimeanza kuyataja, lakini pia tutawatambua hawa wadau ambao tunafanya nao, ama wadau wanaweza kuwa taasisi za serikali au makampuni binafsi ama umma unaoishi katika maeneo hayo ambao wanatusaidia katika kutekeleza majukumu ya kiforodha. Kwa hiyo nimetaja jukumu la kwanza hilo la kukusanya mapato, na la pili nikasema ni la kusimamia mipaka, lakini tuna jukumu pia la kuilinda jamii. Tunapokuwa katika mipaka kuna bidhaa ambazo zinaruhusiwa kuingia nchini na nyingine ambazo haziruhusiwi kabisa. Kwa hiyo jukumu la forodha ni kuhakikisha tunasimamia hilo. Lakini pia kuna bidhaa ambazo zinaruhusiwa kuingia lakini ni mpaka baada ya kupata vibali maalum, ruhusa. Kwa mfano, huwezi kuingiza madawa mpaka uruhusiwe na taasisi inayosimamia madawa. Huwezi kuingiza baadhi ya bidhaa mpaka upate vibali vya taasisi inayosimamia viwango, Bureau of Standards, TBS. Huwezi kuingiza kwa mfano bidhaa kama za vyakula bila kuhakikiwa na taasisi inayosimamia ubora wa vyakula. Kwa hiyo hao wote ni wadau ambao kwa pamoja tunafanya shughuli za forodha katika hilo jukumu la kusimamia bidhaa zinazoingia na zinazotoka nchini. Lakini tunasimamia usalama wa nchi kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia ni salama kwa ajili ya matumizi ya nchi zetu. Lakini pia kama forodha tuna jukumu la kusimamia kuandaa takwimu za kibiashara. Takwimu zote ni jukumu la mamlaka la idara ya forodha kuhakikisha kwamba tunatoa takwimu sahihi kwa bidhaa zinazoingia nchini. Kwa mwaka huu tumesema sisi hapa Tanzania tutaadhimisha siku hiyo kwa kufanya sherehe hiyo, maadhimisho ambayo tutayafanya siku ya Ijumaa tarehe 26 katika ukumbi wa hoteli ya Johari Rotana, na tutawatambua hao wadau ambao wamekuwa identified. Baadhi ya wadau, hatutawatambua wote, lakini baadhi ya wadau tutawatambua kama ni washirika wakubwa, lakini pia tutaelewesha jamii shughuli ambazo zinafanyika kiforodha na mchango wa kila mtu katika jamii yetu katika kusaidia usimamizi wa shughuli za forodha.